A flame of fire. My children are fire. In Jesus' name. Amen. Say good morning. Sema good morning. Good morning to my career. Good morning to my business. Good morning to my finances. Good morning to my health. Good morning to my family. Good morning to my spiritual life. My gift. Good morning unto you. Good morning to my fellow Christian, to my brother, my sister. Good morning. Sema sorrow and pain may endure for a night, but joy cometh in the morning. Say good morning to myself. Sema joy, joy, joy has come into my life in this morning. In Jesus' name. You can sit down for a while. We are going to be praying. In a few moments, we are going to be praying. You can sit down for a while. Unaweza ukaketi chini kidogo, tunaenda kuomba kwa muda ambao sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nani amechoka? Hakuna mtu amechoka. Nguvu iko, si ndio? Nimesikia watu wengine wakisema wako fulai. Fulai inamaanisha nini? Vizuri ndio fulai. Hiyo ni Kiluhya. Nasikia watu wakisema wako fulai. Unajua kuna vitu zingine ukiongea ukitamka kwa matamshi ya lugha nyingine, kwa lugha nyingine inamaanisha kitu tofauti. Huku si mtu akisalimiwa, anasalimiwa aje ndio anasema malai? Unasalimiwa aje ndio useme malai? Mimi nikisema malai, nyinyi mnajibu aje? Malai ni kumaanisha pana kuna malai. Vulai ndio malai. Sasa kuna wenye wamesema malai, kuna wenye wamesema vulai. Kwetu ukisema malai ni matambara. Sasa kwetu ukisema malai unamaanisha mtu amevaa matambara, amerarukiwa. Huyu amevaa malai. Amerarukiwa. Sasa huko kwa Kiluhya wanamaanisha mzuri kabisa. Hawa wataokoka, watakuja kuhubiri. Siku moja jamaa aliingia kanisani saa kama hiyo yenye wamekuja. Kesha tu akiwa mlevi. Akaokoka. Ule jamaa akakuwa pastor na akapiga gospel vile inafaa. Mimi najua hawa wageni wa usiku wakiwa wamelewa wanatend kuwa mapasta wazuri sana hapo mbele. Unaona wanalia, unafikiria wanalia ya kulia tu. Inatoka kwa moyo. Wanasayansi ama wanasaikolojia wanasema kwamba machozi 1% ndio maji. 99% ni hisia, ni emotions. Tears are emotions, which means there is a part in deep of their heart has been touched by the Spirit of God, which is igniting the emotional part of their life. Alafu unaona machozi yanadondoka. Mimi nawaombea wakaokoke. Walevi wote Mungu akawaokoe. Walevi wote Mungu akawapee kuokoka. Ndio Paulo akaendelea kusema kwamba na msilewe na pombe, lakini mlewe na Roho Mtakatifu. Wale ambao mmelewa pombe mnaweza mkaniambia ukweli. Mtu akilewa ukosa mwelekeo wa kimawazo ya kiukweli. Yaani hauna kumake ile decision straight from your head. Unaanza kufanya vitu ambavyo haujui. Kesho asubuhi ndio unashtuka kwamba nilifanya haya mambo. Watu wanakuambia mpaka unaanza kujiuliza, nani mimi? Jumapili ambayo imepita nikakuwa nikiongea hapa nikasema kwamba na siku hizi watu wakitaka kukuroga wakumalize, hawakuui. Hakuna mtu anakutupia pepo ya kukuua. Hakuna mtu anaenda kwa mganga aseme uuliwe. Wanasema wekea huyu pombe. Maana wanajua utakunywa hiyo pombe mpaka ujiue mwenyewe. Mpaka ukose kwenda kazini. Ushindwe kuoga. Ushindwe kukula chakula yako. Ushindwe kujioshea manguo zako.
Kunywa mpaka usahau kwamba unakulanga chakula mpaka mwenyewe ukufe. Hiyo ndio the new fashion of witchcraft. The new fashion of witchcraft is alcoholic drunkenness. Wachawi wanaamka hivi wanasema wekea hawa watu pombe, watakunywa mpaka wajisahau. Wakunywa mpaka wasahau walikuwa wanajenga nyumba. Wakunywa wasahau walikuwa na watoto wa kulipia school fees. Wakunywa wasahau walikuwa wazazi hawana time ya kuongelesha jamii yao na watoto wao. Hapo ndio mwanzo wa shida imeingia. Na mimi nakung'olea roho ya pombe kwa jina la Yesu. Na kung'olea roho ya ulevi. Na kung'olea roho ya mahangaiko na mateso. Roho ya kutembea usiku ukijua hujui mahali unaenda, ing'olewe iende kuachilia. Kila roho leo ya kukwamisha maisha yako Mungu anaitoa. Roho ya kuchelewesha maisha yako na kupeleka wewe kwa jangwa, Bwana Yesu anaing'oa leo. Kila roho ambayo iliyokuwa imetumwa kwa maisha yako ikakuhangaishe, ikakucheleweshe, ikakupitishe kwa njia ya mbali, ikakupeleka kwa jangwa, Yesu Kristo anaing'oa leo na anakupeleka katika hatima yako. Utaishi vile unafaa kuishi. Utaishi vile neno la Bwana linasema utaishi. Utaishi vile neno la Bwana linasema wewe ni nani. You are going to live in accordance to the word of God. What he says you are, you're going to become. What he says you are going, where you says you are going, you are going to be there. And not many days from today. Sio masiku mingi kutoka leo utakuwa umefika pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najua hakuna mtu anijui. Mimi naitwa Patrick Nzioka, mhubiri wa Injili njema ya Yesu Kristo. Nimesikia ndugu Njoroge akitoa program akieleza akisema baba yako katika nyumba, akasema leo apostle hako, leo lazima mapepo ziende, lazima watu wakombolewa hapo usiku. Nikasikia mtu akisema sijamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kukaa mfrench. Napenda kukaa design yenye hutanijua. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuja na kuhubiria injili ya Yesu Kristo na mimi naenda zangu. Mradi nikuhubirie kwa roho na kweli. Nikupee neno ikupeleke kwa hatima yako. Nikupee neno ikutoe mahali umekaa kwa muda mrefu, ikuhamishe katika mlima Sia. Si Waisraeli ndio wale wamelia pale. Wakasema Bwana, yeye Bwana, tumezunguka hapa kwa muda mrefu. Tumezunguka kwa huu mlima. Musa akamwambia, na mie sitatoka hapa bila uwepo wako. Bila uwepo wako sitatoka hapa. Nataka uangalie wale watu ambao ni manabii wako katika Biblia, wametuandikia tukafuate kile walichokiamini na kuishi ndani yake kwa neno la Bwana. Ule ni Musa akasema sitoki bila uwepo wake. Naye Elijah akasema kwa ajili yako Bwana, achilia moto wako kakule zile dhabihu, ikajulikana ya kwamba wewe ndio Mungu wangu. Yaani ni kama anajiapa kwa jina la Mungu. Jacob akakaa asubuhi akapigana mpaka asubuhi na malaika na akamwambia, sikuachilii mpaka ukanibariki. Sitakuachilia mpaka ukanibariki. Siondoki hapa mpaka ukanibariki. Sitatoka kwa uwepo wako mpaka nikakuona. Ewe Bwana, sitatembea kwa mipango yangu ama kwa kujua kwa miguu yangu pasipo na uwepo wako. Sitatembea kwa kuelewa kwa akili yangu, kwa masomo yangu pasipo na uwepo wako. Sitaitegemea tu akili yangu pasipo na uwepo wako. Sitatembea tu bila wewe kuniongelesha na kunionyesha njia yako. Daudi akakaa na akamwambia Mungu, ewe Bwana, wewe ndio njia yangu na neno lako ndio mwanga wa miguu yangu. So we are led by the word of God. We are led by the light of the Lord in the path of our feet. The path that you follow, it is led by the light of God. Ukisoma Zaburi 37, alisema kwamba oh God, David was crying and he was praying. Kama kuna mtu alipigana na maadui ya ukweli ni Daudi. Akasema Bwana, wafanye maadui zangu wakatembea katika njia yenye utelezi, njia ambayo ni nyembamba na yenye giza, wakateleze pale wakaanguke wale ambao unifuata. Psalm 58 akaomba na akasema kwamba when they stretch their bow to shoot the arrow to me, let the bows be broken and the arrows to pierce through their chest. Akiinua upanga wake kunifuata, wache ukamdunge kwa kifua chake. Anapochukua uta wake kunipiga mshale, na wache na uta wake ukavunjike. Praise God. Nikasikia leo Pastor Grace anafunza hapa mambo ya vita. Akasema ita zile ambazo Mungu aliachilia, kwani anabadilika? Hajabadilika.
Wakati alikaa hivi akaangalia Wamisri, akaona Wamisri nyinyi mnanizoea. Alikuwa anafanya chai yao inakuwa ndamu asubuhi. Farao akiamka hivi anapata chura ziko kila mahali. Nani amekwambia Mungu amebadilika? Ndio anasema maandiko yanasema kwamba habadilikangi. Yule aliyekuwepo, yule ambaye hako na yule atakayerudi. He never changes. And he calls himself God of war. Mimi ni Mungu wa vita. Mbona anajiita wa vita? Kwa nini anasema mimi ni Mungu wa amani? Amesema mimi ni Mungu wa vita. Sisi kama Wakristo tunaishi katika vita. Wewe ndio ukaishi ile maisha unaishi, ni wewe umejiachilia. Nataka ujue hivyo. Wewe mwenyewe ndio magari zinapita hapa na watu wametoka kulewa pombe. Magari zinapita hapa, maprado zinapita, maploti, magorofa zinajengwa town na watu ambao wanaabudu mashetani. Na anakuambia inuka katika roho, niite na nitaitika. Call me and I will answer. Call me, invoke the name of the Lord. Invoke the word of the Lord. Call his name. He's our strong tower. He's our refuge. He's our Lord of hosts. Call unto him. Call him. He's going to answer our prayer. Tell him, my Father, I arise today in your word and I recover everything that the enemy had stolen from me. I restore everything that the enemy took away from me. I recover my career. I recover my promotions. I recover my businesses. My finances, I recover. By your word, I restore order today. By your word, I restore my destiny. By your word, my memory, my mind, my understanding and your wisdom, they are restored by your word. We proclaim it by the word of God. And I know he's coming in your life. He's not going to be late. It is not late. You are not old that you cannot own a car. You are not old that you cannot build your own house. You are not too young that he cannot bless you. It is not because you never went to school. And it is not because we went to school. And it is not because some of us have degrees and others have masters and others have PhDs. It is not because of that. It is because of Christ Jesus. I remember when I was preaching and I was a young preacher. I used to tell people, si kwa mambuduki, si kwa ma AK-47, si kwa ma G3 rifles, sio kwa mabunduki yote, si kwa magrenade, sio kwa mabomu ya 60 millimeter ama 80 millimeter calibers. It is not because of that. It is because of Christ. Because of Christ, we are redeemed. Because of Christ, we are lifted above the storm. Because of Christ, we are healed. And because of Christ, we are blessed. Because of Christ, you are healed and you are lifted above to a rock which is more than you are today. Umeinuliwa kwa mambo ambao uko juu kuliko mahali upo wewe. Bwana Yesu Kristo anakupenda. Nasema Bwana Yesu Kristo anakupenda, atakuinua, atakupeleka katika hatima yako. Siku nyingine nikasema hapa watu wengi huchelewesha muujiza wao na maisha yao wanachelewesha wenyewe kwa sababu ya leo ameokoka, tukamwombea, ukombozi ikafanyika, mapepo zikamwachilia zikatoka ndani yake. Kesho asubuhi amerudi kwa mambo yake ya dunia, ameenda kutafuta misaada ya kidunia, ameenda kutafuta misaada kwa ujuaji wa akili yake, ameenda kutafuta misaada kwa ile inaitwa human know-how ama technical know-how. It is not on basis of human know-how. It is not on basis of your education levels. It is not in equation to the word of God. It is Christ Jesus in us. Yesu Kristo. Kuna kitu nilikuwa naongea, nikakuwa nikitoa ushuhuda wa yule dada ako pale nyuma yule. Yule ako na mtoto na nini, kikoi ya Kimasai. Kikoi ya Masai ameshika mtoto yule. Tulikuwa tunamwombea hapa na tukamwombea hapa. Nilikuwa natolea watu tu nyumbani ushuhuda tukikunywa chai kwa meza yetu pale nyumbani. Nikakuwa nikiwauliza kama sio mpumbavu tu peke yake anasema hakuna Mungu. Kama sio Daudi ndio akasema kwamba it is only a foolish man who says there is no God. Nikakuwa tu nikiwaeleza kwa meza tukikunywa chai asubuhi. Nikamwambia wale watu waonanga Mungu wanamchezea, wale watu huchezea maombi na wanasema sisi tunapiga makelele, wale watu huongelea kinyume cha kanisa. How can you call that? Unaweza ukahitaji ile jambo ya ule dada. Alikuja tukimwombea, akasema anataka kufa. Akasema ameattempt to commit suicide several times. Akasema bwana yake alimwacha akaenda. Tukakuwa tukimwombea hapo Kombozi. Nimemuuliza kama siku tatu zikiisha, akaniambia siku hizi bwana yake mwenyewe ndo anapiga simu, na alikuwa amepotea, na akasema nitarudi.
So what can you call that if there is no godly power? If there is no manifestation of the power? And now we are not praying for him to keep on calling. We are calling him to come home. Tunamwamrisha kwa jina la Yesu Kristo hakarudi nyumbani na akuje kulipia gharama zote zenye ameacha familia yake. Mateso wameipitia, kilio wamekipitia, anaporudi akuje na vitu vinavyofaa kulipia gharama zake kama baba za kupotea kwa jina la Yesu Kristo. Anaporudi anakuja na vitu vinavyotosha kulipia gharama ya maisha ambayo amewachilia familia yake na watoto wake. He is coming home. It is never late. There is something God is. Nilikuwa nawaambia hapa siku nyingine nikawaambia, there is something God wants you to learn. There is something God is preventing you from. Or there is something God is rescuing you from. Those are the possible reasons your prayer has not been answered. I was a young, young man one day and I had a car. And I used to drive that car recklessly. Sababu nilikuwa nafinya, nilishatoka ni siku moja Nairobi mpaka Kitale na 4 hours. 4 hours like this. 4. 4 hours. Pa. Niko kwa hii town. Nimetoka nikasimama hivi nikasikia ni kama nasikia kizunguzungu. Miguu zinafanya hivi. Nikashuka kwa gari. Mimi nafinya gari prrrr, kile kama ka speedometer chui mpaka mwisho 180. Naangalia trailer inakuja, ile inakuja, hii iko hapa inaenda. Mimi niko nyuma, niko speed ya 170, 175, 170, 175, 170, 175. Ile gari ingine imekaribia karibu, naangalia hii penye inaenda na vile inakuja. Naona hata nikikanyaga brake sitasimama, nitagonga huyu nyuma. Napita fua na naingia shui. Hii trailer ingine napita fu. Mungu akaangalia akaona haka. Nataka kakue kana hubiri 2026. Nikakawacha hivi katakufa na ujinga itakaua. Akachukua gari. Nikabaki nikitembea. There are some things God takes away from you to keep you. Nilikuwa nasoma somewhere in Numbers, I can't get the, nitatafuta chapter nitakupea. Akasema kwamba there was a shorter route to the land, to the promised land. There was a shorter route to the promised land. But akasema either between there were camps of Philistine. And if the children of Israel would have encountered battles in the wilderness by the Philistine, akasema perhaps they would have returned. So he got them to a longer route to preserve them. God can take you to the wilderness to preserve you. Mungu anaweza akakupeleka jangwani akuhifadhi. Kuna watu hapo wangekuwa na pesa zamani, wangekuwa na bibi yao. Wangekuwa wameshamtukana. Na hizi vitu zinatoka wapi? Zinaletwa na mwangaza. Kama ni za Mungu zitulie, kama ni za shetani zianguke na zikufe. Praise God. Kuna vitu zingine Mungu amekutolea ndio ukae. Siku moja nikiwa mdogo, kuna kazi tulikuwa tunafanya na ilikuwa na award. So tukakaribia kupewa ile award na ikaendaenda tukakosa kupata. But sioni kama sasa ningekuwa nikihubiri. Kama at the age of 22 years ningepata 60 million. Hiyo pesa ingeniharibu obvious. Sure. Hiyo Mungu akaangalia hivi akasema hapana, sio sahi. Sasa hii mali nimefika hata ukaniwekea 1 billion kwa account. Kwanza ndio nitajenga kanisa kubwa. Nitanunua hii kibometi yote. Nasema mniwekee kibometi pande hii. Kwenda hivi. Mnakuja mnapata kanisa imejengwa kutoka Turkana mpaka huko mnamao. Huko kunaitwa nini huko Ndura? Chini kanisa imewekwa huko. Na tunaendelea kuhubiri. Tunashinda hapo kutoka asubuhi tukisema ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala na moyo wangu. Tukashinda tu hapo kwa sababu sasa tunaenda kufanya nini? Na baraka zimekuja. Nawaambia wadugu wako wapi wenye wanataka kupiga magoti kutoka jioni mpaka asubuhi mpaka usiku? Tukae hapo. Nawaambia enda angalia akaunti yako, nimeweka 100,000, Yako nimeweka 100,000, yako nimeweka 100,000. Twende tupige magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tayari wanaona wamefika huko. Kuna watu wengine wanasema hey, huyu mhubiri huyu anaota asubuhi kukiwa kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever realized when we preach the word of God, most people don't believe it? And Jesus Christ kept on preaching and warning people about it. Yesu Kristo aliishi kuambia anatuambia hata sisi wenyewe. Yaani maombi zetu saa ingine hukosa kujibiwa kwa sababu ya kutoamini. Akauliza, why is our prayer not answered? And he said to them, it is because of unbelief. Most of the time it's because of unbelief. Kuna mtu anaambia Mungu nibariki na pesa, lakini anaamka na kuna kichwa hivi. Anasema lakini kweli pesa itatoka wapi? Kusema ukweli kabisa hapa pesa itatoka wapi? Lakini anambia Mungu mimi nibariki, bariki na biashara. Kwa hii kanisa leo kuna mtu, hata sio mtu, watu utawashtukia ukawauliza unataka nini? Atasimama hivi akuangalie, akwambie nitakwambia. Yaani mpaka leo ajui anataka nini. Ukamuuliza wewe unataka kufanya nini? Anazunguka miezi miwili. Na hata usipomuuliza tena hata wewe kuambia anataka nini. Kwani unafikiria ni swali sijauliza? Wewe unafikiria ni swali sijauliza? Unauliza mtu unataka nini? Kipofu alikuwa pale katika Jericho. Yesu Kristo akasikia Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Akaitana kwa nguvu kali sana. Na akaitana akaongeza sauti akasema, Yesu Kristo mwana Daudi, nihurumie. Watu wakajaribu kumnyamazisha. Maandiko yanasema kwamba wakati walipojaribu kunyamazisha yeye, ndio aliinua sauti kubwa kabisa, ndio akasema kwamba Yesu Kristo mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu Kristo wa Nazareti, nihurumie. Akasema cheer up, he has called you. Wakasema jitie moyo na ukimbie, amekuita. Maandiko yanasema kwamba akakunja mavazi yake marefu. Watu wa zamani walikuwa wanavaa marinda nafikiri wote hivi. Akazishika mzuri na akazikunja. Maandiko yanasema na akakimbia kwenye miguu ya Yesu. Alipofika pale Yesu Kristo alimuuliza, wewe watakaje? Wewe wataka nini wewe? Huyo alimwambia vizuri, nataka kuona. Straight to the point. Nataka kuona. Na akapokea macho yake akaona. Nataka uone hao watu wawili. Wewe si ni mmoja. Kuna jamaa mwingine alikuwa amelazwa kwa kisima cha Bethesda. Yesu Kristo alikuwa anamuuliza, akampata bado kwa miaka 38 akampata Yesu. Akamuuliza, watakaje wewe? Huyu jamaa alimwambia, wakati malaika ukuja hapa kutingiza maji, watu wengine hutupa watu wao kwa maji, mimi nabaki. Akamuuliza mara ya pili, unatakaje? Akamwambia, mimi sijapata mtu wa kunitumbukiza kwa maji. Akaangalia akaona haka nikamjinga. Akaambia, wake up, rise up, pick your bed, you are healed, go home. Sababu hata kujibu swali linaulizwa. Hata wakati tulikuwa tunasoma investigation, tukisoma skills za kupata mwizi, unakuja unauliza laptop yangu imeenda wapi? Mtu anasimama hapa anasema mimi sijaiba. Nani amesema kuna mwizi ameiba? Nimeuliza laptop iko wapi? Ushapata the first suspect kwa sababu ya kujibu maswali ambayo sio yenye anaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitainuliwa juu leo, niende kwa hatima yangu. Naenda kwa hatima yangu. Acha hiyo nitakumbuka, sitasahau. I want to talk to somebody. In the book of Psalm 12:5, Zaburi 12:5, yuasema hivi: for the oppression of the poor, for the sighing of the needy, now will I arise, says the Lord. Na mimi nitainuka juu kwa ajili ambaye anayefinyiliwa maskini na anaye mahitaji na anaonewa. Yewe Bwana anasema nitainuka juu kwa ajili yake. I will set him in safety from him that buffeteth him. Nitamuinua na kumweka katika mahala pake pa usalama, kumchunga na yule ambaye tafuta kumharibu.
Huyo ni Daudi. For the oppression of the poor, for the sighing of the needy, now will I rise, says the Lord. I will set him in safety from him that puffeth at him. Yule ambaye utafuta kumharibu, Bwana anasema nitamweka kwa usalama, ambaye amefinyika na ni maskini, ambaye ako na hitaji lakini hasaidiwi. Anasema yewe Bwana, nami nitainuka kwa ajili yake, nitainuka kwa ajili yake. I arise. Daudi aliomba maombi sana. Siku nyingine akasema Mungu, akasema, oh God, arise and let my enemies scatter. Arise, O God, and let every sickness which is projected against me scatter. In the book of Micah 7:8, anasema rejoice not against me, na msifurahieni kinyume changu, all my enemies, oh enyi adui zangu. When I fall, msifurahie. When I rise, when I shall arise, when I sit in darkness, the Lord shall be light unto me. Ninapokaa kwenye giza, naye Bwana ndiyo mwanga wangu. Ninapoanguka, ewe adui wangu sifurahie. Ninapokuwa kwa shida, wewe adui wangu sifurahie. Ninapopigwa na mawimbi, wewe adui wangu sifurahie. Ninapopitia janga, wewe adui wangu sifurahie. Maana Bwana yuasema kwamba na atainuka na ataniinua na ataniondoa kwa ile shida. Na neno lake anaposema nitafanya, huwa anafanya. Nasema leo asubuhi ya leo, Yesu Kristo anakuja kwa maisha yako, naye Mungu anakuja kwenye nyumba yako, atakushika mkono na atakuinua juu kwa mawimbi ambayo yanainuka, kwa adui ambaye anasherekea wakati uko na janga, wakati uko na shida, wakati unapitia kwenye mawimbi. Kuna yule ambaye hufurahia, naye anasema kwamba ewe adui yangu katika Mika, na usifurahie, maana Bwana ataniinua tena. Ninapoanguka najua nitasimama, ninapoteleza najua nitasimama, ninapokuwa kwa giza najua yeye ndiyo mwanga wa njia yangu na ndiyo taa ya miguu yangu. Najua atanimulikia. Yewe ni Bwana wa milele, Mwokozi wa maisha yangu, ataniinua tena kwa jina la Yesu. Na hata unapokosa atakushika, atakuinua na atakupeleka hapo mahali. Mimi naona watu tulikuwa tukiomba hapa, naangalia naona mavuno, mavuno. Wacha niseme hii kwanza kabla sijasahau. Chunga huyu, huyu daktari huyu. Take care of this doctor, the young doctor. Usijaribu kumwachilia aende mahali kuanzia saa hii mpaka Disemba yote. Yeah. There is a, I don't know if this is a relative. Nakwambia si tupe na msichana tukae na yeye. Hakuna. Kana mtoto wako mpaka January ifike. Usijaribu kutravel uende mahali. Kaa kwa mama. Sitaongea zaidi ya hiyo. Sitaki kukutisha, lakini nitaombea. Na nimekupea message. Don't go anywhere. Like don't. Wakati niliingia tu hivi nikakuona, nilisikia hivyo. Niliingia hivi nikawapata hapo nikawaona, and something was in my mind throughout. Alafu wewe wacha mchezo. Si mara yangu ya kwanza kukuombea, si ndio? Si umekuja hapa kesho siku nyingine. Unajua sasa unakuwa ni mazoea, kukunywa kukuja. Unakunywa unakuja. Sasa zingine situache. Sasa nitakuombea leo alafu uache, si ndio? Unajua kuna jamaa tunakuanga naye mahali. Na jamaa mwingine tulikuwa naye polisi zamani. Anafanya makosa. Anaitwa na wakubwa, anasomewa, anasema, ananyenyekea. Ananyenyekea anasema wakubwa, kubwa, shetani ameniingia. Anatoka pale, anarudia ile kitu.
Anairudia. Hata hatujamaliza 2 days, anaitwa tena. Nini wewe unafanyanga? Anapiga masaluti mingi. Yes sir, yes sir, yes sir. Ananyenyekea hivi mpaka amekaa hivi. Mpaka anasema ni shetani huwa ananiingia. Anarudia tena. Anakaa tena anasema sikupenda kwangu mkubwa, ni shetani. Hata mimi sijui ni kwa nini, ni shetani. Jamaa mpaka wakubwa wanamwangalia mpaka wanashindwa. Huyu ni nini mbaya? Wanatumana, ongelesheni huyu mtu. Anaenda mahali anaongeleshwa, anasema ni shetani ananiingianga. Mbona anaingia kwako haingii kwa watu wengine? Na ndio maandiko yanasema ya kwamba na msimruhusu shetani akapata nafasi katika maisha yako. Which means ni sisi watu tunaruhusu. Do not let the enemy, the devil, get space in your life. Do not allow him. Do not let, the Bible says, do not let him. Do not allow him. Which means it is us who let him have a space in our life. Toa macho namna hii. Na mwambie shetani, sijakuruhusu wewe kuja kwangu wewe. Wewe mapepo wa magonjwa, wa pressure, wa sukari, wa mahangaiko, wa ajali, wa kifo, sijakuruhusu wewe kuja kwangu. I have not allowed you, and I am not letting you in my house. I am not letting you into my career. I am not allowing you into my body. I can never allow you. Actually, my body is the temple of the Holy Ghost. I can never, like never, like never, never, never allow you to come to my household. Can never touch my children. Never touch your household. Never. We kick them out. We are kicking every enemy of any kind out of your life and your household, out of your ministry, your prayer life, out of your children. Where they have begot you, where they have hold you. For sometimes they are losing you today. I said they have to lose you. The chains are breaking. The evil padlocks are breaking. The evil ports are breaking. The incarnation and enchantments by evil powers and forces, witches and wizards and demonic powers from the underworld kingdom, the occultic kingdom. They are breaking and losing my life today by the power of the Holy Ghost and blood of Jesus. We declare a new dawn. We declare blessing and breakthrough from on high in Jesus' name. Anasema nitakuinua. Hewe pesa zangu inuliwa na Bwana. Ho ye my finances, arise. Ho ye my career, arise. Ho ye my family, arise. By the word of God of arising, I call you to arise. Nyinyi hamjawahi omba nyinyi, hamjapitia mambo mkaomba. Unakaa hivi unaangalia hivi unaona sina pesa na nimekaa hata sijakunywa chai, hata sijakula kwa mkate, hata sijakula hata kasnack kwa muda, hata kanyama kwa hii nyumba kajanuki. Unakaa hivi unasema no, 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 no. Where is my money? My money, wherever you are, I call you by the word of God. He has given me power to call. So I call you. I call you. My wealth and riches, my business. Where are you? You are late. I want to use you well. Actually, money you are made to circulate. Where are you not circulating? Where I am. That is why it is called currency. Currency to flow. Currency to flow. To flow where I am. Pitia hata mahali niko. Nikutumia hata mimi, nikucirculate. Bwana Yesu asifiwe. Kuja upitia hapa nikucirculate hata mimi. Where are you, my business? I call you. Where are you, my car? I call you. Unafaa ukuwe na kagari ya kwenda kwa shamba. Hiyo ni karoli ama ka pick up. Na unakuwa na gari ya kwenda kwa supermarket. Alafu unakuwa na gari ya kwenda kwa party. Range Rover, Mercedes, Porsche Cayenne. Watu wanashindwa hizo ni magari pasa anataja. Kuna gari inaitwa Porsche Cayenne. Wewe taja yako. Kuna watu wakiona mtu akiongea hivyo wanasema anaringa. Tunaringa aje na watu kwa baadhi ndio mastori zenye wanapiga. Mbona sisi tusipige yetu? Yeye wanajipiga kifua venye wamenunua nini? Limousine. Venye wamenunua nini? BMW. Nasema ione iko hapo nje. Audi. GLE.
Sisi tuko hapa, hatuna hata nini Probox. Hatuna hata nini kanaitwa nini? Kadudu kamoja. Tunaita leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na biashara yako tunaita leo, lakini amuka. Hapana lala. Wewe wachanga kukaa hivi. Kuna kwanga na pesa zimejificha, lakini wewe hamtaki kuzifuata. Mimi nilipiga, mimi nikiwa tu hivi tu venye niko hivi tu. Nimeuza majani. Mimi natembea hivi na majani nimezishika hivi kwa mkono. Nazifanya hawking. Nikauza zile majani, nikatoka kwa majani. Nikaanza kuzisupply majani. But mahali nilianzia na hiyo majani nilikuwa natembea nayo kwa mkono naiuza. Majani 200. Majani, na hakuna mtu anajua. Nikitoka hapo Monday niko kwa ofisi na tai. Na niko na 5,000 zangu hapa kwa mfuko. Niliuza majani weekend. Shida iko wapi? Ikifika Friday naenda kwa factory ya majani. Nawaambia nipeni zingine, wananipea box 3 weekend. Nikafika mahali nikazipeleka peleka kwa hoteli, wakajua nauza majani. Sasa nikakuwa hata siendi walking mimi. Wanapiga simu majani zikiisha, mimi natumana, nawaambia pelekeni majani kama 10, na majani moja ni shilingi 200. Zikienda majani 10, 2,000 zimeingia. Profit ya kila majani hapo ilikuwa 50 bob. 500 ni profit. Na nimeketi sasa, nimeacha kwenda kwa soko. Nimefika na nazideliver tu. Zina hiyo mwenye ameitisha, nani mwingine ameitisha, nani mwingine ameitisha. Tunaandika, zinachukuliwa, zinakimbizwa. Lakini ukiambia mtu jenga, nilianzia majani kuuza na 7,000 shillings. Hizo majani zilikuja kuibiwa kama tuna supply majani to Lin supermarket. Na madam mwingine hata anaweza kuwa ananiona, unajua sasa niko live. Akaiba zikiwa 60,000 in a time of like 4 months. 4 months zilikuwa zimetoka 7,000 to 60,000. Wewe unakaa hapo ukiniambia hakuna kazi. Nauliza vijana, unaweza kufanya nini? Kijana anakaa ananiambia, wacha nifikirie. Na ako serious kabisa. Mimi nimepiga hawking ya majani. Nikaitwa 7,000 to 60,000 in 6 months. Ile siku nduka walienda wakaiba pesa yetu. Si tulibeba majani ilikuwa imebaki hapo, tulikuwa tumejaza kwa store, kwa nyumba. Unakumbuka tulikanga na majani mpaka ikaanza kuingia weevils. Wakati nilikasirika nikaacha kuiuza na nikaiweka kwa nyumba. Tulikunywa chai, yani sijui miaka 2 bila kununua majani. Na bado tuliendelea kuuzauza kidogo. Lakini nikaona sasa niko kazini, mama kwa kazini, mtu ametugonga. Hii kitu venye nimetoa jasho, unaachana nayo kwanza. Nikakuja nikapea kijana mwingine nikampea hiyo kazi auze. Akawachana nayo, akawacha akaenda. Akaona ikiwa ngumu sana. Mimi bado nikaenda nikachukua majani zangu. Bwana Yesu asifiwe. Usipende vitu za bure. Na usipende kukaa chini. Amuka. Jitume. Sukuma trolley. Weka mayai na sausage. Jioni utakuwa unalala njaa. Na hapo kwa hiyo barabara ndio utakutana na mtu. Hiyo town ndio utakutana na mtu. Mbadilishana namba. Hiyo town ndio utamkia mtu barikiwa sana. Na akuulize jina lako. Na akwambie leta namba. Akwambie unaweza kuonana na wewe saa hii wa hotel on Monday saa 4. Umwambie ndakuja. Na hivyo maisha yako ibadilike. Kama umejikunja hivi kwa nyumba, maisha yako itabadilikia wapi? Kwa simu, kwa Afro Cinema, 24/7 TikTok kwa nyumba. Unaendaga nakuta siku hizi napata vijana amelalia kikingi ya stima namna hii. Kwa sababu hapo hiyo area iko na wifi. Amekaa hapo kwa mti. Naenda town, nazunguka masaa matatu zimeisha, narudi napata ule kijana ako kwa ile mti tu. Ameilalia pande hii, amechoka, amezunguka pande hii nyingine. Akailalia na mbafu ya pande hii. Nikirudi nimeingia kwa nyumba, natoka saa 10 nikuja hapa kanisani.
Nampata amezunguka ile mti yako pande hii. Hapo tu. Hata kama anaendesha pikipiki lakini aliingia kwa wifi alisahau. Pikipiki kwa kama 5 meters away. Ameenda kulalia mti ya stima akaribia wifi. Ati unafanya nini? Naona movie. Siku yenye mimi niliacha kuonanga Afro Cinema ni wakati niligundua mimi naangalia watu masaa matatu. Wao wakiunda pesa, mimi nikiwa naharibu masaa yangu. Kama hujui hao watu na watch venye mao mnakaa hapo, wanaingiza pesa kwa sababu yako. Wewe venye tu unakaa kwa hiyo kitu ukishinda hapo umekaa hivi. Yeye anaingiza pesa kwa sababu yako kukaa hapo. Hiyo YouTube anakaa hapo inamhesabia masaa yenye watu wameangalia hiyo channel yake. YouTube anamuingizia kwa kitu. Wewe umeshinda hapo, umekaa hapo, macho zimechoka mpaka unafanya hivi. Ukiamuka sasa hiyo huna kitu, unaanza kusema mko na mbao hapo, mlete tununue mboga. Huyo mtu ameingiza karibu 5,000 kwa sababu yako kushinda hapo the whole day. Mnataka kwenda kulala? Kujeni niwaombee. Basi mkuje, nimeona watu wanafanya hivi. Kuja.